Tunazungumzia dhambi, sin. Tunasoma John, First John chapter 3 and verse number 4. John chapter 3 and verse number 4. Nataka kusema hivi, ni vizuri tuweze kujifunza kuelewa dhambi ni nini. Maanake kila wakati unasikia mtu anaambia mwingine hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Understanding sin is foundational to a Christian faith. Ni vizuri understanding sin. Understanding sin is foundational to the Christian faith. Katika imani ya Wakristo ni vizuri kuelewa dhambi ni nini. Without a clear understanding of sin, a believer cannot understand salvation. If you don't understand sin, you will not understand what we call salvation. Kwa hiyo ni vizuri ili uelewe wokovu ni nini, ni vizuri pia uelewe dhambi ni nini. Utakapoelewa dhambi ni nini, basi utaelewa wokovu ni nini. Kila ambacho ninaweza kuendelea kusema, wakati utaelewa wokovu ni nini, wakati utaelewa toba ni nini, wakati utaelewa uhaki na utakatifu ni nini, utaelewa dhambi ni kitu gani. So without a clear understanding of sin, a believer cannot understand salvation. Kama hauelewi dhambi ni nini, hutaelewa wokovu. If you will not understand what is sin, you will never understand repentance. If you don't understand what is sin, you cannot understand righteousness. The other thing, if you don't understand what is sin, you will not understand holiness. And also, you will never understand spiritual maturity. Kwa hivyo kama hautaelewa dhambi, hautaelewa wokovu, hautaelewa toba, hautaelewa utakatifu, ama hautaelewa ukomavu wa kiroho. Hautaelewa ukomavu wa kiroho. Kila wakati husikia dhambi, and I want us to understand today, sin is the root cause of spiritual death. Kifo cha kiroho kinaletwa na dhambi. Sin is the root cause of spiritual death. We have physical death and we have spiritual death. Physical death ni hii watu wa kawaida umeishi mtu amekufa. Lakini spiritual death, you can walk but spiritually you are dead. Utatembea tu, lakini kwa masuala ya kiroho wewe ulikufa. You walk, you come to church, you do your work, but you are spiritually dead. So sin is the root cause of spiritual death. Sin is the root cause of separation from God. Dhambi ndiyo inakutenga na Mungu. Chanzo cha wewe kutengana na Mungu ni nini? Dhambi. Inafanya wewe na Mungu mnakaa mbali.
Jambo lingine, sin is the root cause of brokenness in the world. It is the root cause of brokenness in the world. So you can see here, ni maana sana uelewe dhambi, kwa sababu usipoelewa dhambi hutaelewa toba, hutaelewa wokovu, hutaelewa utakatifu, hutaelewa ukomavu wa kiroho. Kwa hivyo unapoona dhambi, kuna vitu ambavyo kama hautaelewa dhambi ni nini, hautaelewa toba. The Bible defines sin clearly and teaches us its type and the consequences. Inatufundisha aina ya dhambi na matokeo yake. This teaching provide an in-depth understanding of believer, new convert and the preparing to baptism. Tunaposoma hii, inaandaa wanaoenda katika ubatizo, inaandaa watu waweze kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa hivyo ni vizuri, let us read 1 John chapter number 3 verse number 6, verse number 4. 1 John chapter 3 verse number 4. Aliyepata tusome.
Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi ni, na kila yule anayefanya dhambi ni muasi. Ni nani? So when you sin, nani ako na Bible Lusungu? Hakuna mtu na Kizungu hapo? Brenda soma.
The Bible says,
Ulifikako huko.
whoever sins is guilty of breaking God's law, because sin is a breaking of the law.
Sin is breaking of the law.
Of the law.
Kwa hivyo unapofanya dhambi umevunja sheria. Brian, yako inasema nini? Jifunze, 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 unakuja. Utakuwa youth pastor.
It says, everyone who commits sin is guilty of lawlessness.
Lawlessness, ajali sheria.
Sin is lawlessness.
Sin is lawlessness. Kwa hivyo ukifanya dhambi umevunja. Kwa hivyo dhambi ni nini? Ni kuvunja sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo what is sin according to the Bible? Dhambi ni nini? What is sin? What is sin? Kutokana na kitabu tumesoma, dhambi ni nini? Kulingana na Biblia, kulingana na neno la Mungu, sio kulingana na akili zetu. Sin unaweza andika 1 alafu chini yake unaandika A. Just write 1, moja hii, alafu hapo kando yake chini yake hii 1 inamaanisha what is sin according to the Bible. Dhambi ni nini kulingana na Biblia? Dhambi ni nini? What is sin according to the Bible? To the Bible, what is sin? Dhambi ni nini? Chini yake andika A hivi. Sin is lawlessness. Sin is lawlessness. A. Sin is lawlessness. Andika kando yake 1 John 3:4. Na tumeisoma. Dhambi ni nini? Ni kuvunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni? Dhambi ni? Mungu amesema uombe kila siku, alafu na wewe Kuomba ni sheria. Si ni kweli? Sasa amesema pray without ceasing, si ndio? So when you fail to pray, tuanzie hapo. When you fail to pray, you have broken the law. Umevunja sheria. Inamaanisha umefanya nini? Wangapi hawakuomba asubuhi? Wangapi uliamua kukunywa chai na haukushukuru? The Bible says give thanks. Na wewe ulikunywa chai bila kushukuru. Chekelea jirani, mwambie kukunywa chai bila kushukuru. Na maandiko imesema shukuru. That is what? Sio dhambi. Chai ni ya nani? Nani amepika? Lakini kwa sababu umeacha kushukuru. Eh? Imesema tunaomba asubuhi. Si ndio? Umeamuka na umeenda kazini na hujatukana mtu. Eh? Eh? Sio dhambi? Wacha kuinama kichwa chini. Eh? Mungu amekubariki lakini amesema umshukuru na umeacha kumshukuru. Eh? Ni dhambi ama sio? Umevunja sheria ama hujavunja? Amesema amekupa siku 6 ufanye kazi yako. Amri hiyo ingine ya 7 uwe kanisani. Umekosa kuingia, ni dhambi ama sio dhambi? Amesema mpende jirani yako venye unajipenda, na wewe unamchukia jirani. Eh? Ushaitubu kusema Mungu nisamee sijapenda jirani? Eh? Ni dhambi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifika hapo peke yake? Eh? Ha? Simuongee. Sasa hujatukana mtu, hujapiga mtu, uko tu kwa nyumba yako, si ndio? Lakini uliamuka ukaoga ukakunywa chai na haukumpa Mungu hiyo saa za asubuhi, mwambie Baba ninakushukuru ninapoondoka. Wewe umeenda tu kazini, unajua tayari ushafanya dhambi. Hebu angalia jirani, mwambie jirani uko mwokovu. Na asubuhi hukuomba. Uko mwokovu. Uko mwokovu. Eh? Hebu uliza jirani yako inakuingia ama wewe unaona haikuingii? Eh? Umetukana mtu hapo? Lakini umevunja sheria. Omba bila, maandiko inasema omba bila, wakati unaacha kuomba ni nini? Sasa angalia huyu ndugu amefurahi kabisa. Na nimekuja kumwambia masikio kama ya nguruwe. Alafu anasema sasa siombi, amenitukana. Na siendi kanisa, nimetoka. Na Mungu amekupa siku 6 ufanye kazi. 7 uende umwabudu. Umefanya dhambi ama hujafanya? Mungu amekupa siku 6, Monday to Saturday umefanya kazi zako. Siku ya 7 ndio unaenda kuongezea overtime. Eh? Tuko sawa? Tuko sawa? Eh? Kumbe hata kukosa kuomba. Mungu amesema mnijaribu kwa njia zote, sadaka na dhabihu. Umekataa kutoa sadaka. Dhambi ama sio dhambi? Umepiga absent, dhambi ama sio dhambi? Dhambi ya kupiga absent, dhambi ya kutotoa sadaka ni dhambi. Hujaomba bado ni dhambi. Eh? Mzee, angalia venye maandiko inaenda. That's why nimesema ni vizuri uelewe dhambi ni. Unajua mtu anaangalia ule ametukana mwingine ni dhambi, ule ni mlevi ni dhambi, oh ule sijui ni mwizi ni dhambi. Na wewe mwenye umeamka asubuhi na haujaomba, already umefanya dhambi, jehanamu inakungoja. Ambia jirani, wewe ni customer wa jehanamu. Maanake already imefanya dhambi. Wewe na muuaji wote ni wenye dhambi. Wewe mwenye amepega watu ngeta usiku, na wewe umelala kwa nyumba, umeamka na umekataa kushukuru Mungu asubuhi.
Wewe na mwenye amepiga watu ngeta, nyinyi wote dhambi. So pana chekelea mtu amepiga wengine ngeta. Hata afadhali mlevi juu alikuwa na ulevi ndio hakuomba. Wewe tu umekuja kanisani ni dhambi imekuzunguka throughout. Uza jirani, sasa unaanza kuelewa mambo ya dhambi. Umevunja sheria ama hujavunja? Eh? Tumevunja. Kwa hiyo tunaweza fika hapo tuanze kutubu. Eh? Uchoyo ni dhambi ama sio dhambi? Wakati ulinyima mtoto wa jirani kipande ya mkate, wewe na mchawi dhambi. Tofauti wewe ni wewe umenyimana mkate na mchawi amefanya uchawi. So wewe na yeye nyote mumefanya dhambi. So hakuna tofauti, nyinyi wote jehanamu. Salimia jirani, mwambie ni jehanamu tunaenda ama tunaokoka. The Apostle John defines sin as the violation and breaking God's divine law. Wakati unafanya dhambi, umevunja sheria za Mungu. So wakati unachemsha ugali na unanawa, hujasema shukurani, ni dhambi umefanya. Yeah? Na Yesu kabla ya kula alishukuru. Wewe ni jambazi, kabla ushukuru unakula. Niambia jirani, hata ukae serious unafundishwa what is sin. So usiaiona mlevi, usiaiona mtu kamhukumu. Na tena maandiko inasema ya kwamba kuhukumu mwenzako ni dhambi. Maanake inasema mwenye kuhukumu ni Mungu. So hata wewe ukija kanisani na unajaji mtu ni dhambi. Sasa jirani, sasa wewe unaona uko wapi? Eh? Kuna watu wanaokoka leo. Kuna watu wanaokoka. This means, inamaanisha kwamba when you sin, you are rejecting God's command. Unapotenda dhambi, inamaanisha umekataa amri za Mungu. Umekataa amri za Mungu. Dhambi ni nini? Ni kukataa amri za Mungu. Rejecting. Kuna kitu Mungu anakuambia ufanye. Kuna kitu maandiko inasema ufanye. Wewe unakataa, already ni dhambi. So ninakutoa kuangalia tu mtu hivi na kusema huyo ni nani? So kuanzia leo, hata ukiona mchawi, kabla useme ni mchawi ni mwenye dhambi, jiulize na wewe uliomba asubuhi? Eh? Unashika kikombe ya chai, unafanya hivi, unaonja kadogo hivi, ikikuchoma ndio unasema wacha nishukuru. Baba, Baba katika jina. Makosa ni ushaonja tayari. Dhambi umefanya, you need to repent. Evelyn, unafaa utubu. Eh? Umechemsha nyama yako vipande tatu, hujashukuru Mungu. Kipande ya kwanza mpingili, ya pili pingili, dhambi ushafanya. Manake hujashukuru kwa ajili ya chakula. Nyinyi Wakristo wamezoea kuonyesha wengine vidole, wenye dhambi, wenye dhambi, wenye dhambi. Hawajui kuomba, ni walevi, sijui ni nini. Wewe ambia jirani, wewe unaona uko wapi? Muulize, wewe na mlevi mko wapi? Eh? Imagine kumbe unaomba lakini eh? Kwa hivyo dhambi ni kukataa amri za Mungu. Dhambi ni nini? Living contrary to God's moral standard. Kuna mambo ambayo Mungu ametuwekea tuishi tukiyafanya na wewe unaenda kinyume. Kuna tabia zingine sio nzuri, kuna hali nyingine sio nzuri, wewe unajua. Living contrary to God's moral standard. Kuna kiwango Mungu amekutengenezea, lakini wewe hutaki kuishi kwa hicho kiwango. The other thing is, what is sin? When you violate, walking in disobedience, kutotii.
Katika kutotii already ni dhambi. Kutembea katika kutotii. When you disobey, walking in disobedience, you have sinned. God is holy and anything that contradicts his nature is sin. Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo kitu chochote kinabishana na maumbile ya kimungu na mambo ya kimungu na hali ya kimungu, hiyo tayari ni dhambi. Sasa tukija kwa ibada, kunahubiriwa na wewe unaongea, na ni wakati wa ibada, injili inapita, unagwara mwingine mgongo. Uko tu kanisani lakini already dhambi. Uliza jirani, unajua wewe ndio unanigwaranga saa zile pastor anahubiri. Na ni wa masaa ya Mungu na wewe unanisumbua. Unaona hata kama saa hizi already Brenda anasumbua mwingine, already ni dhambi anafanya. My friend, when you define what is sin, utaishi kutubu kila siku. Jina la Bwana litukuzwe. Ya pili, aina nyingine ya dhambi, sin is missing a mark. There is a mark, kuna kitu Mungu amemark, kuna kitu inafaa ifanyike, alafu haufanyi, missing the mark, that is sin. We have sin of missing the mark. Sin is missing the mark. Dhambi ni kumiss. Romans 3:23. Romans 3:23. Sin of missing the mark. When you miss the mark, you have sinned. Umefanya dhambi. Hebu soma hiyo Kiswahili. Benayo leo asomi yako leaf. Alichanganyikiwa leo. Oya. Soma Flo, soma twende.
23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wote
Wamefanya dhambi.
na kupungukiwa. So kila saa dhambi ikifanyika, utukufu wa Mungu. Ukifanya kitu kinyume na neno la Mungu, utukufu inapunguka. Sin is failing to meet God's perfect standard. Sin is failing. Kuna kitu Mungu anataka ufanye na wewe unavunja hiyo sheria. Inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo hayatakuwa vizuri. Even when a person tries to be good, human righteousness falls short of the glory of God. Unaweza kuwa mzuri lakini hauombi, ni dhambi. Ambia jirani, wewe unapeananga tu hata unyimi mtu kitu, lakini hauombi, ni dhambi. Wewe ni mzuri kabisa, hata unasaidiana vizuri, lakini Sunday umemiss church. 10 Commandments, obey the Sabbath day. Keep it. Na umeenda cha? Aha. Keep it holy, wewe umetangulia kwenda saloon. Keep it holy, umejaza nguo nje unafua. Eh? Sawa. Sawa, kama mtaki kuongea kaeni. Sin is rebellion. Najaribu kuelezea dhambi ni nini. Sin is the rebellion. Dhambi ni uasi. Wakati unaasi, umefanya dhambi. Angalia jirani yako mwambie, kuna vile pastor anasema kila Saturday tupatane fellowship. Unatii ama hautii? Angalia jirani, tuangalie, usiondoe macho kwake, muulize. Amri imetolewa na mchungaji, tunakutana fellowship saa 12. Wewe umekuja saa 11:30 na umepiga absent. Have you obeyed or disobeyed? Eh? Kwa hivyo wewe ni rebellious. And rebellion is sin.
Watu waingie maombi, wewe uingie maombi, you have rebelled. Dhambi umefanya. Praise umeambiwa mkuje practice, mnakataa kukuja. You are rebellious. Inafaa mwanze kutubu. Mungu tusamehe. Mkubwa wetu alisema tuende katika practice ya uimbaji na hatukuenda. Tumbo ilikuwa imefura kwa mwili. You can be a leader, you lead, but you are sinning. Wakati mwingine unaambiwa fanya kitu hivi kama kiongozi na unatwikwa majukumu and then you fail to do it, you have sinned. Inasema wewe ni rebellious. Nikikwambia ufanye kitu na unasema hufanyi, already umerebel, si ndio? Umefanya nini? And to rebel means sin. Kuasi ni dhambi. Ni dhambi. Ambia jirani, si wewe uko sawa. Wewe unatii maneno na si ni sawa? Isaiah chapter 1 verse 2. Twende haraka. Isaiah 1 verse 2. Florence soma Isaiah 1:2. Damari soma 1 Samuel 15:23. Mbio.
Isaiah 1:2. Sikieni enyi mbingu,
Sikieni enyi mbingu.
tega sikio, e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Nimelisha na kuwa na wao.
Watoto na kuwalea, wameniasi.
Ambia jirani, Mungu anakupa chakula, anakupa uzima, amehakikisha uko sawa, lakini umemkataa. Ni dhambi. Hata umwabudu, hata kanisani uingii, kwenye ibada uonekani. Amesema nimekulisha, lakini umenikataa. Ambia jirani, basi Mungu anakubarikingi hata na kazi, lakini chacha uingii kumwabudu. Dhambi ya kuasi. Yeah? Yeah? Amekusaidia umefungua biashara, lakini ikifika Sunday, dhambi ya kuasi. Si hapa wote mnaenda mbinguni? Mungu amesema anakulisha na anakunywesha wewe, lakini unamkataa. 1 Samuel 15:23.
Inasema hivi: kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kuasi ni kama dhambi. So ni ukiambiwa maombi tunaingia na unabishana, unakataa, mchawi.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Ugaidi ni kama ukafiri na vinyago. Wewe na mtu ako na vinyago, wewe na mtu amefuga nyoka, wewe na mtu ako na mairisi, wewe na huyo ni gaidi. Dhambi mmefanya
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana.
kwa sababu umekataa. Kumbe ukikataa neno la Bwana unakaa gaidi. Angalia jirani, ukikataa neno la Bwana, wewe na watu wako na vinyago mnafanana. Tuvena muongee hapo, ongeleshaneni. Unaona venye midomo haiongei. Magaidi wako wapi? Magaidi wako wapi? Na waasi, kwa sababu mnakataa neno la Mungu. Unahubiriwa na unaambia mwingine, tell them not you, gaidi wewe.
Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Na Mungu naye anasema hata wewe anakatana na wewe. Ambia jirani, wewe ni gaidi na unakuja church ama uko sawa? Magaidi wako hapa. Hawaombi usiku, hawaombi asubuhi. Magaidi hata akinunua sambusa hawezi sema baba bariki sambusa hii, anarusha kwa mdomo kama mtu anakufa. Gaidi, mchawi. Wewe na mchawi, kama hauombi upendi maombi, wewe na mchawi. Ngojeni jehanamu na wangojea. Ambia jirani, wewe na mchawi hakuna tofauti. Sin is a deliberate rejection of God's authority. It chooses your own will over God's will. Rebellion opens doors To spiritual destruction. Bwana Yesu asifiwe. Andika D, tulikuwa na C. Sin is rebellion, si ndio? Dhambi ni na uasi ni sawasawa na nani? Na mchawi na mtu mwenye vinyago. So church iko na watu wa vinyago. So wewe na watu wa vinyago si mnafanana? Tofauti yako ni wapi? Unakataa neno la Mungu. Na mwenye vinyago naye haendi wapi? Wewe si tuongee. Eh? Si hata ukikataa unanisikiza. Mnafikiria nitawaambia hapa usame Yesu? Hakuna cha usame Yesu. Wale mnaenda kuokoka ndio nakusaidia uelewe dhambi. Nani alijua kutoomba asubuhi ama kushukuru Mungu unapoenda kulala ni dhambi? Nani alijua kula chakula bila kumshukuru Mungu ni dhambi? Nani anajua hiyo ni dhambi? Lakini wengi tunafikiria dhambi ni kuvuta sigara, ulevi. Hebu niambie dhambi, wewe unaonanga dhambi nini? Sigara, ulevi, kuiba, unyang'anyi. Lakini ushaijua hiyo umefanya dhambi mara ngapi kuanzia asubuhi? Umefanya dhambi ama hukufanya? Ulikunywa chai, ulishukuru ukikunywa chai? Ulimuomba Mungu ulipoamka? Already ni nini? Haya. Sasa unapohukumu mwingine, that's why nakufundisha uelewe dhambi ni nini. Jambo lingine, hiyo ni sin of rebellion. Sasa tunaenda kwa sin is knowing what is right and not doing it. Hiyo ni nini tena? Kujua yenye na mambo yanayostahili alafu hufanyi. Hiyo knowing what to do. Na unajua unapaswa kufanya kitu fulani, masaa fulani unapaswa kuwa mahali fulani, masaa fulani unapaswa kuwa kwa ibada, masaa fulani unapaswa kuwa kwa maombi, masaa fulani unapaswa kuwa kazini hata kama tajiri hayuko, na wewe umechapa absent. Dhambi ni dhambi. Ambia jirani, dhambi ni kujua cha kufanya alafu ufanye. Si Violet muongee hapo, kwani unanyamaza? Kujua cha kufanya. Angalia praise. Inafaa mkwe mnaongoza alafu hamuongozi na mumekaa. That already is sin. Already ni dhambi. Inafaa mkwe mnaombesha watu, hamuombeshi watu. You know what to do and you are not doing. Wewe unajua ni wakati wa kufagia na wewe umeacha kufagia. Na unaona vizuri kunafaa kufagiliwa, ni dhambi. Wewe unaona hapa vitu vimekoyana hapa, hauwezi panga viti. Na unajua inafaa upange, hata akili yako inakwambia hizi viti zimekaa vibaya, lakini haufanyi, bado ni dhambi. Ambia jirani sasa hapo unajua cha kufanya na haufanyi. Simuongeleshani. Si tunarukianga watu tunawaambia wao ni wenye dhambi. Alafu wewe Evelyn, unajua wewe unaongoza mikutano Wednesday na unajua inafaa ukue kwa mkutano, alafu unajua vizuri alafu ukuji. Dhambi. Mzee, inafaa nimekuambia hapa kutana na wazee muongee na wao, na unajua inafaa ukutane na wao, alafu wewe hujakutana na wao. Dhambi. Hebu mama, hebu sasa unaona inafaa saa 11 huwa umefungua mlango na saa 11 wewe umefunga na umelala. Ni dhambi. Inafaa nikuwe ninahubiri na nimeacha, nimeenda job. Dhambi. Priska, inafaa ukue hapa praise unaongoza na uko kwa kazi unashukana. Na ni Jumapili. Dhambi. Sasa uliza jirani utatorokea wapi?
Aya, toroka dhambi. Eh? Unaweza toroka dhambi? Joile, unaweza toroka dhambi? Nimesema mnyamaze, wewe unaongea dhambi. Knowing sin is knowing what to do and you are not doing it. What is that? Sin. Martha, nimekuokoa, nimekuleta leo. So dhambi ya leo umepona. Umebaki kwa dhambi ya jana, hukuingia. Ninaeleza dhambi nini? So wakati unatubu dhambi, ushaitubu hizo vitu. Wewe unaona mwizi ndio amefanya dhambi. Mlevi ndio ako na dhambi. Ula amevuta sigara na pesa ni yake, bangi ni yake. Alafu nasema huyo ni jehanamu. Wewe na yeye kwanza, wewe ndio utamtangulia. Juu afadhali yeye hajakuja church na anavuta bangi zake. Na wewe unakuja church kuomba, unajua ni masaa ya maombi, wewe unatoka nje mnapiga story. Wewe angalia jirani. Ni dhambi. We. E. Sin begins in the heart. Dhambi inaanzia wapi? Dhambi inaanzia wapi? Hebu turudi pale juu tusome James 4:17. Sin is knowing what is right and not doing it. Ati dhambi ni nini? Hebu hiyo ikuingie vizuri. Dhambi ni unajua kitu cha kufanya? Eh? Wewe unajua vizuri wewe ni mchafu, inafaa uoge lakini uogi. Unajua vizuri inafaa ubrush meno na wewe ubrush. Eh? Priska, umejua nywele imeharibika lakini utengeneze. Na ni Mungu alikupa hiyo nywele. Umekataa kutengeneza. You are disobedient. It is sin. Inafaa uambie Mungu nisamee, nimejiacha nikaparara. Sin. Yeah? Benai, unajua nywele inafaa ichanuliwe. Wewe umekaa kama mavi ya mbuzi. Chimbiribiri. You know what to do, but you are not doing it. Unajua hii dhambi, when you describe sin is something big. Na ni vitu tu tunafanya. Sijazungumzia kutukana mtu hapo. Soma. Soma hiyo James 4:17.
Inasema hivi: Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Yeye anayejua kutenda mema na hatendi, wewe panua mdomo. Yeye ajuaye kutenda mema na hatendi mema amefanya dhambi. Kwa hivyo unajua unafaa kumfanyia mwenzako mazuri na haufanyi. Umefanya dhambi. Mwenzako ana fare na anaenda town na unajua uko nayo unaweza kumsaidia, ni dhambi. Eh? Hapo tunaendaje? Kumbe kama unajua unaweza tenda, unajua vizuri ukifanya hivi ni vizuri, alafu haufanyi. Eh? Ni dhambi. Kwani mnakaje vibaya? Andika hiyo James na uchore hapo. Nimesema andika na uchore kwa Bible. So ujue kama unafaa kufanya mazuri na haufanyi au mazuri, ni dhambi umefanya. Mzee, kama unajua kunibuyia koti nikae smart na unajua vizuri koti yangu imeisha na inafaa unaona vizuri na haununui, ni pesa ni zako, lakini umeona unastahili kufanya, ni dhambi. Ambia jirani, dhambi iko hapo ama iko? Eh? Nelson, unajua unafaa kufanyia mwenza jirani yako mazuri, lakini haufanyi. Nguo imeanguka, unajua uzuri wake ni kumchukulia kumwekea kwa hanger, kwa waya, na umeacha vumbi imeiendea, ni dhambi.
Hujafanya mazuri. Umeona mwenzako amemwaga maji na kijiko, umeokota, unajua ni vizuri kumrudishia, na umebeba umepeleka kwako, ni dhambi. Unajua mtoto wa jirani makamasi inateremka kama mfereji, na unasema enda mama yako akupanguze, na unajua unaweza panguza, ni dhambi. Sasa yani imezungumzia unajua unafaa kufanya mema na ufanyi mema, ni dhambi. Unajua una mfuko wa unga na mwenzako analala njaa, na unajua unaweza msaidia apike ugali na umemwacha na uko na unga, ni dhambi. Umejua mnafaa kutoka wote muende maombi na umekataa kumchukua muende maombi, umemwacha kila mtu ajishughulikie, ni dhambi. Patia jirani high five. Mwenzako analala njaa, angalia, umepata mama na mizigo mbili tatu, na wewe una uwezo wa kumsaidia kufanya yaliyo mema, kumsaidia tu kumshikilia mkono, hauwezi, unampita, ni dhambi. Angalia jirani, dhambi. Mumekaa matatu na mama amekuja na watoto wawili, na unajua tu unaweza kumsaidia kulea, nilikusaidia kuzaa, ni dhambi. Manake ungefanya mema haungetenda dhambi. Kwa hiyo ukifanya mema haujatenda dhambi, na ukijua you can give a help and you refuse, it is sin. Oh yeah. Waokovu ama ni majambazi, magaidi. Na imesema dhambi ya kuasi ni sawasawa na mchawi. That is why tunasoma sin. So ukabatizwa ni vizuri uelewe unapotubu dhambi unatubu nini. So dhambi tu sio hizo vitu tunaonanga. That's why nilionanga sema nilikuwa mlevi, nilikuwa mlevi. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Lakini huyu mwenye anakuambia anafaa kuwa na roho nzuri lakini ana roho mbaya. Dhambi yako nazo. Sin is knowing what to do is what to the right thing to do and you don't do. Flyover mumewekewa mahali pa kupanda juu. No wonder sasa ukishuka chini unashikwa. Ni dhambi, hapa ni hapa. Na define dhambi. Nafundisha ndio utuelewe dhambi ni nini. Hapo tumefika. Ni wapi shetani anatajwa? Ni wapi mapepo inatajwa? Kwa hivyo uliza jirani, mbinguni unaenda juu, wewe unaonanga wengine ndio wenye dhambi. Una point watu, huyo ni mwenye dhambi, huyo wachana naye ni mwenye dhambi. Huyo hata ukimwona kanisani alivuta sigara jana ni mwenye dhambi. Wewe tena mwenye umesema huyo ni mwenye dhambi, umehukumu hata wewe mwenye dhambi. Eh? Tuko sawa? Yesu anakuja, nani anaenda na Yesu? Mimi namwambia Yesu angoje kidogo. Nani anakubaliana na mimi? Yesu ngoje. Eh? Kwa hiyo dhambi ni rahisi hivyo tunachukua. Ni wangapi tumetenda dhambi? Hapo imesikika ya kutukana mtu. Imesikika ya kusengenya mtu. Lakini ni nini? So wewe kwa hizo mambo nimeongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuwa umefanya dhambi ama hujafanya? Umefanya tena mingi. Lakini hujatukana mtu na hujatoka kwako, umejifungia. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka? Inaeleweka? We tufanye aje sasa? Eh? Matthew 5:27. Matthew 5:27.
Yeah. Ninaamini tutakapomaliza, ukitaka hiki kitabu utasoma, utajifunza mambo mengi kuhusu dhambi. Yes.
Matthew 27.
Matthew 5:27.
Sorry, Matthew 5:27.
Yes.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Usizini, ati imenenwa usizini.
Haya, kuendelea 28. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Kumbe tamaa. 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 Uza jirani una tamaa. Nani aliambia mwingine hii kiatu ni mzuri inafaa mimi sio wewe? Hii nguo haikuingii vizuri sana. Afadhali mimi. Tamaa. Eh? Kuangalia tunakutamani. Kuangalia tunakutamani. Eh? Wa. Uza jirani, kuna vitu unatamaningi? Ah, sawa. Matthew 15 15:19. Wapi competition ya jana leo? Kumbe Benayo ndo analetanga competition. Yeah, thank you. Endelea.
Matthew 15:19.
15:19.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Moyoni hutoka mawazo mabaya.
Uuaji, uzinzi, usherati, wizi,
Uwaji, uzinzi, usherati, wizi,
ushuhuda wa uongo,
ushuhuda,
na mtukano.
Na mtukano. Ambia jirani mtukano. Mtukanaji. Mwenye anapenda kutusiana. Mwenye anapenda kutusiana na muuaji wote wako sawa. Ambia jirani, wewe unapenda matusi na kuna mtu anaua, anachinja watu usiku kwa barabara. Wewe na yeye. Eh? Sasa jirani, unatusiananga. Wewe si mkae vizuri. Unapenda matusi. Unapenda matusi. Wewe angalia mimi. Mtusianaji. Mtusianaji hapo hapa. Eh? Ng'ombe ya mtu. Mtusianaji. Kuku hii. Mtusianaji. Sawa, nimetoka. Na mawazo. Mawazo. Wewe unakaa hivi unasema huyu afadhali landlord akuja ongeze kavuli mbili. Ushafanya dhambi. Ni dhambi. Anaringa na nguo mpya. Nguo zinapasukanga tu. Ni dhambi. Ile imetoka huko. Ni dhambi. Anaringa tu. Aliangukia. Eh? Zitaisha. Dhambi. Branson, unasikiaje hapo? Pastor Kibira anajifanya tutaona mali ataenda na kanisa. Ni nini? Wameomba sana tuone mahali maombi inawafikisha. Dhambi. Eh? Chochote kibaya kinatoka ndani ya moyo. Bado ni
dhambi.
Anything unafikiria mbaya inaitwa Eh?
dhambi.
Sipendangi. Sipendangi. Nikikula tu roho yangu inaniambia nikikula hii nitaumia. Mawazo mabaya yanatoka rohoni. Uliza jirani, roho yako inatokanga nini alafu naongea? Eh? Mafikira mbaya.
Vile tujue ukitembea na Kristi na umwambie inafaa uanguke ndio ujue mawazo mabaya. So ujue venye unaambianga tu Sammy. Mawazo yanatoka wapi? Evelyn, unauzanga vitu. Imagine wakati unaenda kununua, alafu mawazo yako ule unanunua kwake, unamwambia hata sioni kama nitapata kitu. Mawazo. Umenunua lakini pia umeongea vibaya. Wewe umelipa mshahara. Umesema hii mshahara sioni kitu inanisaidia. Mawazo mabaya. Umetenda, uliongea kwa pesa yako vibaya? Ulitubu? Ni dhambi ulifanya ama hukufanya? Kwa hivyo unaweza epuka, utaepuka dhambi? Eh? Sasa ukikaa kwa nyumba na unasema hata hii pesa inisaidii. Eh? Mpaka boss amekusinya. Sema hiki kimutu hata ni gari ingetwanga tu. Dhambi umefanya. Eh? Ha? Tumeelewa dhambi ni nini? Tumeelewa dhambi ni nini? Abi, uko area? Eh? Uambie tu Leila ndakukube ng'ombe hii. Dhambi inafaa uanze kutubu. Mungu nisamee, nilitukana mtoto wangu ng'ombe. So usifikirie inaenda bure. Wewe na mkora na mchawi mumefanya dhambi. Salimia jirani, mwambie wewe uliokoka, Yesu ni Bwana. Ufanyangi dhambi. Ufanyangi dhambi. Aya, aya. Nipe tu dakika kama 15 peke yake. Sawa sawa. 15. Sasa nataka uandike types of sin, aina za dhambi. Tuliona jana tukisema dhambi ni moja, dhambi ni mbili, lakini kuna aina za dhambi. Aina za dhambi. Aina za dhambi. Tumeandika aina za one inasema sin of omission. Sin of omission. These are sins people actively commit. Hizo mepata wanarusha mawe, narusha mawe, na ni dhambi ambazo nyingi unapata zinatendeka, hata ujizuie unapata imetendeka. See, these are sins people actively commit. They are deliberately actions that violate God's word. Ni matendo ambayo yanaenda kinyume na neno la Mungu. Na unapata people are doing it deliberately. Mtu anafanya makusudi. Kitu chenye unafanya makusudi. Sin of commission. Example, mfano. Mfano wa kwanza, lying. Niko hapa nishaoga nimetoka. It is false under sin. Eh? Pastor, sikukuja church. Nilikuwa nimeshikika. Kumbe hauko umeshikika. Ni kuboeka kwenda church. Sin of lie. Niko hapa nishafika. Hata ndio napanda matatu. Kumbe ungali kwa nyumba. Ndio unakimbishana na maji kwa bafu. Eh? Eh? Simu inapigwa unaangalia hivi unasema sichukui. Alafu anasema nilikuwa mbali na simu. Dhambi, lying. Unaambia Benayo, Benayo nilikuwa naenda tao.
Nisaidie 50 bob. Na Benaya ako na nini kwa mfuko? 100 bob. Alafu anakwambia sina kitu. Sina. Hiyo ni aina moja ya dhambi. Sin the other hiyo ni sin example yake, si ndio? Sin of commission, si ndio? Ya kwanza ni lying, ya pili stealing, kuiba. Pegs ya wenyewe, kifuniko ya mtungi, wacha ni vitu kaa hizo. Unaiba duster wenyewe, unapanguzia, unarudisha. Stealing. Eh? Mr. Nyinyi mnataka nizungumzie zile kubwa. Wewe uibangi kwa bank. Na ngoja mnataka nizungumzie ya bank huko. Lakini mimi narudi kwa vitu vidogo tu. Stealing. Eh? So unajua tu kijiko sio yako na unachukua. So umefanya ukijua. Sasa ni nini? Wewe unamdanganya, unasema huyo ngoja nimdanganye, ngoja unataka uone venye watu wanadanganywana. Unajua. Iko ama iko? Example ya hiyo dhambi ingine ni witchcraft. Unajua tukaenda kwa mganga ni vibaya? Eh? Kwenda kwa mchawi ni vibaya? Na unaenda? Eh? Eh. Sawa. Another inaitwa sin of commission. Inaitwa, sijui kama hii tutapatikana, anger and violence. Ukikasirika TV ya wenyewe unapasua. Ukikasirika kikombe kwa nyumba unapasua. Ukikasirika besheni unapasua, unagonganisha. Hasira inapanda, unafanya anger and violence. Wewe mniangalie kwa uso wale hamkasirikangi. Anger and violence, it is sin. Inaitwa sin. Eh? Angalia, angalia hapa. Sasa hizo mnazozana. Umenichoka. Sin. Anger and violence. Nipatie kalamu yangu. Mtoto anakasirika mpaka unachukua kikombe kichwa pia. Sin. Salimia jirani. Unamgonga na mwiko pa. Sin. Anger and violence. Oh yeah. Mko area. Eh? Inaje? Unaona mani wameenda wameenda wameenda, hasira imekupanda kioo pa. Sin. Anger and violence. Sin. Eh? Haujatukana na mtu. Lakini anger and violence. Ambia jirani, wacha kupretend unaangalia Branson. Sikiza kitu pastor anaongea. Anger and violence. Eh? Umekasirika mpaka unatoka mlango unasikianga tu violence. Pa! Anger, violence. Yeah? Mna bang mlango kabisa. Yaani sasa umekasirika, ndio imesema anger and violence. Umekasirika mpaka unamslap mwenzako. Umekasirika mpaka unachukua mawe unasema wewe leo. Anger and violence. Umekuwa violent kabisa. Hata ushikiki. Wakikushika unasema achana na mimi, achana, ngoja nimuonyeshe. Achana, nimekasirika. Anger and violence. Are you getting? Anger and violence, umekasirika mpaka nguo yako mwenyewe unatarua. Atajua leo. Anger and violence. Iko under sin of commission. Salimia jirani, mwambie wewe uko sawa. Ukikasirika ugonganishangi vitu chini.
Sufuria mpangalia, vijiko mpangalia, kikombe mpangalia, meza. Anger and Hello? Hapo tuko? Eh? Eh? Tufanye? Andika kando yake Galatians 5:19-21. Hiyo ni sin moja. Galatians 5:19-21. So wale mnaoenda kubatizwa, now you understand sin. Kama unajua unagonganishanga milango, unagonganishanga vitu, hasira ikipanda mpaka ugonge mtu ngumi, sin inaitwa anger and violence. Iko chini ya dhambi inaitwa nini? Commission. Uza jirani, hiyo uko nayo ama hakuna? Eh? Iko ya kubang mlango, kubang meza. Eh? Eh? Kunaitwa ingine inaitwa sin of omission. Kuna ile ni commission, hii ni omission, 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 omission. Na ile ilikuwa ni commission. So tofauti ni C hivi. Sin of omission, omission. Hiyo ni aina ya pili ya dhambi. Sikiza. Tumeandika sin of omission. These are sin committed when someone fails to do what is right. Kama umejua hujafanya kitu kizuri, kitu kinatakikana, hapo ndio hii dhambi inapatikania. Ukijua ulifaa kuingia kanisani na haukuingia, ai? Eh? Hii ni dhambi ambayo inatokea wakati kuna kitu ulitaka kufanya lakini haukukifanya, si ndio? Eh? Example 1, failing to pray. Hii dhambi inapatikana wakati umeshindwa umekosa kuomba na unajua ilikuwa ni masaa ya kuomba. Hiyo dhambi inatendeka. Not forgiving others. Kutosamehe wewe, kutosamehe, kukosa kuomba. Failing to pray, not forgiving others inaitwa sin of omission. Aina yake nyingine inaitwa neglecting God's work. Neglecting God's work. Kukataa. Unajua kazi inafaa ifanywe ya Mungu, umeikataa. Hiyo ni dhambi inaitwa omission. Mnajua mnafaa mkwe mnaimba, mmekataa kuimba. Mnajua mnafaa mpanguze kanisa, hampanguzi. Mnajua mnafaa kanisa ikuwe safi, mmeacha ni chafu. Mnafaa mkwe mmetengeneza vitambaa vizuri, hamjatengeneza. Mmefaa pulpit mpanguze, hamukupanguza. Eh? Ambia jirani hapo, wewe unapona. Eh? Ai? Na ya kutosamehe. Ya kutosamehe wakati unaona mwenzako amekukosea na umekataa kumsamehe. Iko chini ya dhambi gani? Sin of Wakati unasema simsamehi, hiyo ni dhambi gani umecommit?
omission. Omission.
Tutasameana mbinguni. Ni dhambi gani umecommit?
Omission.
Ukikosa kuomba,
Omission.
Uliza jirani, hiyo umeepuka ama bado? Sasa ukikosa kuomba, jua ni dhambi gani umetekeleza. Tuko sawa? Hiyo ya kutosamehe wengine. Failing to help those in need. Kuna mtu anahitaji na unajua unaweza msaidia na uko na uwezo wa kumsaidia na umekataa kumsaidia, umefanya dhambi inaitwa sin of omission. Huyo simsaidii, wacha kaa hivyo, akule ujeuri, si ndio? Eh? Alinisaidia kutafuta, nilimtuma azae, ananiachia hapa watoto niwapee cha kukula, na uko nayo. Hiyo ni dhambi gani unafanya? Eh?
Kama kwa mfano dada Rosa amepoteza mama yake na tunafaa kumsaidia na ukatae. Pastor anaenda mission, umekataa kusupport. Yeah? Inafaa umuombe, umekataa kuomba. Uza jirani, si hizo wewe unapitanga zote. Yeah? Mnapita hapo, si nyinyi hapo mko sawa? Hamuongei. Kama kuna mtu anahitaji na umekataa kumsaidia, umekataa na unaweza msaidia, umetenda dhambi inaitwa sin of omission. Hiyo tunapatikania ndani kweli? Eh? Iko? Okay. Sasa hapo tumeanzia kuote, wewe tutaokokea wapi? James 4:17. Soma haraka, kuna mtu alikuwa amefuata James. Dakika 15 zangu zimeisha. James 4:17.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Ni dhambi. Ambia jirani, unaona? Eh? Unaona mwenzako amelemewa na umsaidii? Ni dhambi ama sio dhambi? Angalia jirani, mwambie hapo wewe ni mzuri, unasaidianga mtu ukiona amelemewa. Eh? Ni dhambi. Aya, ninaenda haraka, andika secret sin. Dhambi za kisiri. These are sins hidden from people but exposed before God. Bitterness, jealousy, private addiction. Hizo ni dhambi ambazo secret sin, mtu hajui lakini Mungu ndio anajua. Bitterness, machungu kwa mtu, tamaa, wivu na kuwa na private addiction. Psalms 90 verse 8. Psalms 90 verse 8. Psalms 90. Tumepata hiyo? Psalms 90 verse 8. Tumefika? Hebu soma 90 verse 8.
Psalms 90 verse 8. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Iko hivyo. And then we have the other sin. Presumption. Presumption. Inaitwa presumption. Deliberate sin. Ile unafanya tu ukijua unafanya. Si ndio? Andika deliberate sin. Ile unafanya ukijua? Yeah? These are sin committed knowingly and intentionally. Knowingly and unafanya ukijua na tena unafanya ukiwa na makusudi. Aya, example, ignoring the conviction of the Holy Spirit. Roho wa Mungu anataka kuhusika na wewe na unajua vizuri na unakataa. Deliberately breaking God's command, choosing rebellion over obedience. Ignoring the conviction of the Holy Spirit, deliberately breaking God's command. Unajua vizuri inafaa ufanye kitu fulani na unasema sifanyi, wacha ikae. Andika hapo Psalms 19 verse 13. That's why nilisema ni vizuri kufuatilia katika YouTube, kuna mambo mengi Ninapofundisha saa hizi, hata ikikushinda kuandika, utasikiza polepole na utaelewa. Jina la Bwana litukuzwe. We have example: ignoring the conviction of the Holy Spirit, deliberately breaking God's command, choosing rebellion over disobedience, over obedience. Psalms 19 verse 13. Kuna mtu amepata hiyo?
Inasema hivi:
Aha.
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi,
Aha. Hivyo. Endelea, malizia.
Yasinitawale mimi.
Yeah. Haya, kuna dhambi inaitwa sin of inherited sin, inherited ama original sin, ile umerithi kutoka kwa watu wako, baba, mama, babu zako, umerithi. Hiyo ni dhambi ya kurithi. Dhambi ya This is a sinful nature passed down from Adam to all humanity. Spiritual death, separation from God zinaleta vitu kama hizo. Kwa hivyo kuna dhambi ya kurithi. Corporate or national sin. Corporate or national sin. We have what we call corporate and national sin. These are the sins committed by community, society, nations. Corporate sin ni dhambi ambayo imefanywa na community fulani, society fulani na nations, mataifa. Kwa hivyo taifa linaweza fanya dhambi, basi wewe unahesabiwa hiyo dhambi. Damu ikimwagika Kenya, wana Kenya wote wanahesabiwa dhambi ya kumwaga damu. Mauaji yakiwa Kenya yote tunahesabiwa tumeua. Dhambi ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni corporate, not ya kurithi, corporate sin. Unarithi. Mama yako alimchawi mtu? Wewe? Hiyo dhambi? Shosho yako alimchawi mtu? Wewe? Waliabudu miungu? Wewe? Ha? Ai, amuonge. Daniel 9:5. Ingine iko hapa watu wanaweza iogopa, inaitwa idol worship. Idol hiyo ni corporate. Kama babu yako alikuwa na miungu, ukazaliwa kwa hiyo familia, wewe uko chini ya hiyo dhambi. Sawa sawa. Collective injustice, kutotenda uhaki. Daniel 9:5. Daniel chapter 9 verse 5.
Inasema hivi: tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumefanya maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyawacha maagizo yako na hukumu zako.
Ukaidi, maovu, tumeasi, naam, Tumefanya maasi. Corporate, sisi wote. Kuna ile inaitwa sin of the tongue. Ulimi. Ambia jirani dhambi ya ulimi. Dhambi ya nini? Si unaona nawafundisha na nawapea mpaka kitabu. Kwa sababu wengi tunasoma Biblia na hatujui. Sin of the tongue. Sin spoken through words, maneno. Ambia jirani maneno. Hiyo ni dhambi ya ulimi. Wangapi washaitubu dhambi ya ulimi? Yeah? Example, mfano dhambi ya ulimi. Example of sin of the tongue. Example is gossip. Kwa hivyo ukigossip ni dhambi ya eh? Gossip ni nini? Ni nini? Najua ni sin of the tongue. Kwa Kiswahili moshene. Moshene ni dhambi ya ulimi. Angalia jirani. Mwambie wacha nikupeka moshene. Unafanya dhambi ya ulimi. Si unaona mpaka unasikia ngoja nikupeka moshene. Dhambi ya ulimi. Slander. Fitina. Slander. Cursing. Laana. False witness. Kusema uongo. Ni dhambi za ulimi. Ambia jirani hapo, kwa dhambi za ulimi unaokoka? Eh? Dhambi ya ulimi tunaokoka? Tuko na shida?
Ushaitubu dhambi ya ulimi? Unawekea mwenzako tu uongo na unajua ni uongo. Hiyo ni dhambi ya ulimi. Ambia jirani, kwani unainama ni wewe? Proverbs, andika hapo kando yake Proverbs 18:21. Aliyepata tusomee haraka Proverbs 18:21. Na mwingine asome James 3:5-8. Hiyo ndio dhambi ya mwisho, sin of the tongue. Proverbs 18:21. Aya, Methali. Yes.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima kwa uwezo wa aha.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Wale wanapenda watakula. So endelea moshene, utakula. Unapenda fitina, utakula. Unapenda kusema uongo kwa wengine, utakula. Ambia jirani ni wewe utakula. Hicho mambo unaongeanga itakutoka. James 3:5-8. Yakobo. Tumalizie hapo.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Aha. Ni kidogo lakini napenda kujivuna, si ndio? Aha.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Aha.
Nao ulimi ni moto,
Ulimi ni moto.
ule ulimwengu wa uovu.
Ulimwengu wa uovu.
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Ulimi ndio inaharibia kila kitu. Ambia jirani, dhambi za ulimi. Sasa wao unaona sasa mtu akikuja kukwambia ngoja nikupee moshene, ana dhambi gani anafanya tayari? Na tena ananga aibu, si ndio? Ngoja nikupee moshene.
Huwasha moto mfululizo wa maumbile,
Unawasha moto mfululizo.
nao huwashwa moto na jehanamu.
Jehanamu. Jehanamu ndio inawashanga moto ya ulimi. So wewe ukijua kuna moshene unaenda mpaka watu wanapigana, watu wanachukiana, umewakisha mpaka unasema wewe wewe, nimeasha, nimeasha, nimetoka inawaka. Maandiko inasema ni moto wa jehanamu. So kuna watu wanafanya kazi ya jehanamu. So unasema huko nimewasha moto. Kimewaka leo. Ngoja utasikia. Kazi ya malizia.
7. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu.
Vinafugwa.
8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Hakuna mtu anaweza fuga nini?
Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Haituliangi. Imejaa sumu. Angalia jirani, mwambie ulimi yako iko na sumu na inawasha moto wa jehanamu. Wewe wenye mnanisikiza? Hamwezi kaa nyumba za wenyewe, kwa wenyewe, kazi hivyo Violet hivyo. Hiyo moto imetoka wapi? Kuzimu. Imetoka wapi? Uliza jirani, unafanyia nani kazi kutoka huko jehanamu? Unatoka jehanamu unakuja kuwasha moto kwa nyumba za wenyewe. Unawasha moto mahali watu wanapendana. Unawasha, unawacha imewaka na unafurahia. Ngoja kuhangaika huko. Dhambi ya ulimi. Ambia jirani, hii yako inawashanga ya wapi? Hii. Hapa hapa. Kuna zile zinatoa moto kule jehanamu. Mnatuletea mpaka church. So unaona mtu anaongea kitu hapa mpaka church yote inavurugika. Amefanya kazi ya wapi? Haya. Wacha tufike hapo. Wewe ambaye utataka kupata somo hili, utapata the effect of sin. Effect of sin. Sin brings spiritual death. Separate man from God. Usiandike hiyo, hata ukiandika hutashika zote. Sin brings guilty, shame, condemnation. Sin opens doors for Satan. Sin destroys destiny. Sin breaks relationship.
Sin brings judgment. Sin corrupt heart and mind. God's solution to sin is Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni dhambi. Kwa hivyo kesho tutazungumzia, kesho ni lini? Kwa hivyo kesho tunazungumzia repentance. Patia Bwana sadaka za makofi. Kwa hivyo ninaamini tumesoma, tumeelewa dhambi ni nini. Si ni kweli? Tumeelewa dhambi ni nini? Kila mtu ameshika sasa. Ushawahi tubu hiyo dhambi zote tumesoma? Hata zingine hujawahi fikiria. Eh? Za nini, Branson? Hamjui kama zina exist. Na tumezifanya ama tujafanya? Ulimi wako umefanya dhambi ama hujafanya? Hapa umesikia kwa shetani akilaumiwa. Wachawi wamelaumiwa. Ati rafiki yako amelaumiwa. Ni wewe mwenyewe. So ninakufundisha dhambi ambazo wewe mwenyewe unazifanya bila kumchinja mtu, bila kumkata mtu, bila nini. Hata ukikaa kwako hivi, ulimi tu. Si umekaa tu kwako, umechukua simu, umetupa kamoshene kamoja, na ulienda church ukasema kwangu sitaki maneno. Umefanya dhambi ya nini? Eh? Kwa hivyo kuna mtu anaweza sema yeye sawa, ako sawa, ni mtakatifu kabisa. Hata mimi napambana na dhambi. Hata wewe unapambana na dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Kila mtu, maandiko imesema wote tumefanya nini? Dhambi. Na tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Mimi sikujua. Nani alijua? Huyu ndugu amelemewa, umekataa kumsaidia. Ulijuaje ulijua ni dhambi? Tunafanya dhambi nyingi. We, so usimame tu mahali uliko. Mwambie Yesu nisamehe. Kwa dakika moja tu. Inua kinywa chako mwambie Bwana nisamehe, sijajua kuna dhambi nimezifanya bila kujua. Kuna dhambi nilirithi kwa familia yetu. Kuna dhambi za ukoo, kuna dhambi za taifa, kuna dhambi za nation yetu ya Kenya, kuna dhambi za kijiji cha kwetu ambacho nilirithi nikapatikana ndani. Inua sauti yako mwambie Bwana nisamehe leo. Kuna dhambi nimesoma leo na sikujua ninazifanya, sikujua ni sehemu ya maisha yangu. Inua sauti yako mwambie Bwana nisamehe jioni ya leo, nitakase na unirudie ewe Baba yangu. Thank you Jesus. Kumbe unapokosa kumsaidia mtu ni dhambi. Kumbe unapokosa kuelewa kuna mtu ana tatizo na unamwangalia na una uwezo wa kumsaidia. Hatukujua hizo zote ni dhambi. Hatukujua. Wakati unajua unastahili kufanya jambo linatakikana na unaepuka, unakataa, kumbe bado ni dhambi. Disobedience, rebellion, all this. When you fail to pray, you are sinning. When you fail to listen to the voice of God, when you ignore the word of God, that is sin. The Bible has opened us, it has taught us. Now we understand what is sin. Kwa hivyo utakuwa na uwezo wa kuelewa dhambi ni nini kwenye maisha yako. Dhambi sio vile tumekuwa tukifikiria, lakini kuna undani wa dhambi.